Ndugu mgeni rasmi, nasimama mbele hapa nikikukaribisha katika siku yetu maalum, Baraza la Wafanyakazi Uhamiaji, ili kuweza kujadili utekelezaji wa majukumu wa bajeti ya mwaka 2021 robo ya kwanza, mafanikio na utekelezaji wake na mambo yote ambayo changamoto yametokea. Ndugu mgeni rasmi, pia napenda kukutaarifu kwamba katika baraza la wafanyakazi katika tawi la Jeshi la Uhamiaji kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya askari na wafanyakazi raia. Nami napenda pia kutoa shukurani kwa ushirikiano tuliokuwa nao, lakini kikubwa ninawaomba waendelee kuwa na ushirikiano huu katika baraza hili ili weze kutimiza yale ambayo malengo tumejiwekea katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Uhusiano unaendelea vizuri, mgeni rasmi, na mambo mengine ambayo yatajiri utayasikia.
Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe na wageni waalikwa, baraza hili ni jukwaa muhimu sana mahali pa kazi na pia ni kiungo kati ya menejimenti ya Jeshi la Uhamiaji na wafanyakazi. Kwani taasisi yoyote ile ya kazi ikiwemo idara ya uhamiaji, mbali na kuwa ni chombo cha wafanyakazi kinachoweka misingi ya kuhakikisha kuwa haki na maslahi ya watumishi yanazingatiwa na jeshi, pia ni chombo muhimu katika kuleta ufanisi wa utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara. Hivyo kupitia kikao hiki ambacho lengo ni kujadili na kufanya tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2021/22, ni waombe wajumbe wote wa mkutano huu kuelewa na kusikiliza vizuri majadiliano haya na kuweza kutoa michango ambayo italeta tija katika utekelezaji wa mipango na malengo mbalimbali ya idara ya uhamiaji. Wakati tunazungumzia masuala ya bajeti, ni muhimu sana kukumbuka malengo ambayo tumejipangia. Lakini pia ni vizuri kukumbuka matumizi mazuri ya rasilimali ambazo tunazo. Ndugu wajumbe na wageni waalikwa, kutokana na umuhimu wa baraza hili, ni wasihi wajumbe wote kuzingatia sheria na kanuni zinazotawala vikao vya mabaraza ya wafanyakazi mahali pa kazi. Sambamba na hilo, hamna budi kuheshimu hoja, majadiliano na michango mbalimbali itakayotolewa na wajumbe ambayo maudhui yake ni ya kujenga. Siku zote ninapokwenda kwenye vikao mbalimbali huwa na hasa au hususan vile vinavyojumuisha wajumbe ambao wametoka sehemu mbalimbali. Na hapa ninaiona Tanzania nzima na Zanzibar. Mmekuja. Sasa umetoka huko umekuja hapa alafu utoke hata hujazungumza hata kitu kimoja kweli? Yaani tutakuwa umekuja kusikiliza. Na nataka kusisitiza hii hoja kwamba uje na wewe uchangie hoja. Hakikisha kabla haujaondoka hapa umesema kitu. Ninaamini mtalitumia pia katika kuhimiza wafanyakazi kutambua wajibu wake wa kutumia muda wa kazi ipasavyo kwa kuhakikisha kuwa kazi inafanywa kwa bidii, kwa wakati na kwa weledi. Tena weledi mkubwa. Hili kwangu pia ni jambo la msingi sana, kwamba wajibu uwe kwa pande zote, pande za mwajiri na pande la mfanyakazi, upande wa mfanyakazi. Na sitakuwa nikikosea nikisema kwamba tuna safari bado ndefu kidogo ya kwenda katika upande huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui kwako, lakini mimi nikipita pita kwenye ofisi sio kitu cha kushangaza ukikuta labda wafanyakazi wamekaa na anafanya fanya chatting kidogo kwenye simu, lakini inaweza kuwa chatting ya kikazi huenda, lakini chatting ya kikazi unajua inaweza kuwa na nani na yaani unajua kufanya kazi hata ile body language inaonekana, lakini ukimkuta mtu lakini pia pengine inawezekana. Lakini nasema Kutumia muda vizuri wa mwajiri, huo ni wajibu wetu wa wafanyakazi. Kama ni kuchati, utachati baadaye na marafiki na wengineo. Hilo ni jambo la msingi. Lakini pia hata umeme wetu usitumie kwa mambo yako binafsi. Hata ukichaji simu yako alafu ukatumia kwa mambo yako binafsi kwa umeme wetu, nayo si ni sawa hiyo kweli? Kwa hiyo wajibu uko pande zote na ni vizuri kuzingatia hivyo. Ndio hicho kilichosemwa kama professionalism.